Mfuko wa Rais wa Kujitegemea, taasisi inayotoa mikopo yenye masharti nafuu na riba iliyo ndogo kuliko taasisi nyingine za kifedha kwa walengwa, kwa vijana waliohitimu vyuo vya ufundi stadi na wanawake wajasiriamali na wazalishaji ndio walengwa wa mfuko huu.
Mfuko wa Rais wa Kujitegemea unatoa huduma za kifedha na unatoa huduma hizo kwa vijana na wanawake ambao wanafanya shughuli za uzalishaji mali. Kwa hiyo mara kwa mara huwa tunapita ili kuangalia hiyo miradi ambayo imekopeshwa inaendeleaje, kuna changamoto gani, ili kwa pamoja tuweze kutatua changamoto hizo za wajasiriamali waweze kuendelea mbele zaidi. Kwa kipindi hiki nimeamua kutembelea tawi la Morogoro. Tawi la Morogoro ni tawi letu ambalo tulifungua mwaka 2015 wakati tunaanza hii programu mpya ya hawa wahitimu wa vyuo vya ufundi stadi VETA. Na kwa leo nimeweza kutembelea kikundi cha Songa Mbele na Namfua Women Group. Kwa hiyo katika kikundi cha Songa Mbele hiki ni kikundi cha vijana. Kama ulivyoweza kujionea, wana bidhaa mbalimbali ambazo wanatengeneza, bidhaa za kusindika, lakini pia utotoleshaji wa vifaranga, wengine wako kwenye mapambo na wengine wako kwenye useremala. Lakini tunaona jinsi ambavyo bidhaa wanazozalisha zimeongezeka ubora kutoka pale ambapo tulianza nao mwaka 2015, sio walipo leo. Wameweza kujiongeza na bidhaa zao zina ubora zaidi.
Kwa kweli kitendo cha vijana wa Kitanzania kuendelea kulalamika au kwa kuilaumu serikali kwamba hali ya kimaisha ni ngumu kwa Watanzania, hali ya kuwa fursa za kukopa mikopo kutoka mfuko wa Rais PTF zipo, kwa kweli hapana. Ni muhimu kwa wao kama wao kuitumia fursa ya nguvu zao kubuni mbinu yoyote ya kujiingizia kipato, then kuja kuomba au kuchukua mkopo kutoka mfuko wa Rais PTF.
Napenda kutoa wito kwa vijana na Watanzania wote kwa ujumla kwamba tusikae tu mitaani, mtu unaanza kulalamika kwamba ajira hakuna, hali ngumu ya maisha, kitu ambacho hujishughulishi na kitu chochote. Kitu ambacho ukienda kwenye mfuko wa Rais unaweza ukapata mtaji na ukapata elimu ya bure, ukafundishwa jinsi gani wewe unaweza ukasimamia biashara yako au ukaanzisha biashara yako ukanufaika, kama mimi nilivyoanza na wazo langu la bags, hatimaye nimefika kwenye issue ya agro business na food processing. Kwa hiyo kikubwa ni kujitambua na tujitume.
Mimi naona kwamba sio sahihi watu kubaki wanalalamika kwamba maisha ni magumu wakati ziko fursa, hasa hii ya mfuko wa Rais ambayo wanatoa fedha, mikopo kwa ajili yenye masharti nafuu. Kinachotakiwa tu ni kujiunga katika grupu la watu watano watano na kupatiwa mafunzo ya ujasiriamali na wakafanya kazi, na baada ya hapo najua kwamba maisha yao yanaweza yakatoka kama jinsi ambavyo sisi tumeweza kufanya na tukaweza kufanikiwa katika kikundi chetu.
Wito wangu kwa vijana wa Morogoro, fursa ipo na ajira zipo. Wao wenyewe wanachotakiwa ni kutengeneza sasa waajiri. Wao wenyewe ndio waajiri namba moja, watengeneze hizo ajira kwa ajili ya makundi ya vijana wenzao.
Mchango wa mfuko wa Rais katika jamii ya Kitanzania na kwetu sisi, mfano kikundi cha Songa Mbele, kwanza kabisa umetusaidia kupata mafunzo namba moja, na baada ya mafunzo mkopo, na baada ya mkopo ni kujikimu kimaisha. Lakini sasa hivi mtu na uwezo wa kununua kiwanja, mpaka sasa hivi tuna maeneo yetu ambayo yanaweza kusaidia kuendeleza bidhaa nyingine ambazo ni tofauti na hizi tulizonazo sasa hizi na kwa baadaye.
Mkopo unaotolewa na mfuko wa Rais, sijaona sehemu nyingine ambayo inatoa mkopo wa masharti nafuu kwa kiasi hichi, alafu na kiasi ambacho interest yake ni ndogo ukilinganisha na sehemu nyingine zote. Taasisi nyingine wanatoa lakini kwa masharti pia magumu na mikopo yao inakuwa ni ya riba kubwa.
Utofauti wa mikopo ya taasisi nyingine na mkopo kutoka mfuko wa Rais, kwanza ni kwenye dhamana. Hiyo ndio nafuu ya mtu yoyote, Mtanzania yoyote leo hii ukimwambia mkopo anafikiria dhamana yake alionayo ndani, ataomba dhamana ya kwanza kabisa hati ya kiwanja. Lakini leo hii mimi na mkopo kwa kikundi changu jumla tumekopa milioni 15, lakini hatujaomba dhamana. Kubwa ni uaminifu na kujituma na kuweza kurejesha hela kwa wakati.
Mafunzo yanayotolewa na Mfuko wa Rais yametuwezesha kuweza kujitegemea na kutotamani kuajiriwa, kwa sababu wanaanza kukufundisha uwe na wazo, usimamie wazo lako, uthubutu wazo lako, then uje ulifanyie kazi. Kwa hiyo mafunzo haya yameweza kutusababisha watu tukasimama na tumeweza kuajiri vijana na tumeweza kusaidia familia zetu.
Mafunzo yanifanya kujiamini kwamba nikitafuta nitapata. Kubwa ni kutumia fursa iliyopo katika mtaa au eneo lolote ambalo.
Kupitia mkopo wa mfuko wa Rais, kwanza tumeweza kumudu maisha vizuri tofauti na awali, lakini zaidi sana watu wameweza kuanzisha shughuli zao za kiuchumi.
Tujitokeze tuchukue mikopo ya fedha na vifaa toka PTF.